Dennis Gitonga, the sports coordinator Rongai Teachers Training College, upande ya Salgaa.
Tambua uwepo wa mdhamini wetu. Mdhamini wetu wa siku ya leo ni Bwana Dennis.
Leo tumejumuika hapa katika Rongai Teachers Training College Open Tournament, the inaugural edition, na ni edition ambayo ni michuano ambayo tunatarajia itakuwa ikifanyika biannually, yani mara mbili kwa mwaka.
Dennis Gitonga.
Tumefanya mchuano wetu wa kwanza mwisho wa Januari, na pale katikati ya mwezi wa Julai na June tutakuwa na second edition ya hii michuano yetu ya Rongai Teachers Training College Open Tournament. Chenye kilitusukuma kufanya hii tournament ni ya kwamba tuliweza kurealize ya kwamba colleges mingi hapa kaunti yetu ya Nakuru hazijakuwa zikipata ile exposure katika michezo. Wanagojea tu wakati imefika, ni kwa mfano kama ni technical training institutes, wakati games ndio huwa wanaanza kutrain na kuparticipate. Kama ni Kenya Teachers Training Colleges, pia wao wanagojea wakati championship zao zinaanza ndio huwa wanapiga training, and then from there hawataifanya mazoezi tena. Kwa hivyo ili kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanaendelea na training throughout the year, in and on and off season, ndio tukaamua tutakuwa na hii tournament ya mara mbili kwa mwaka kuensure ya kwamba uwanja zetu ziko busy na wachezaji wetu wamekuwa occupied throughout. Ukiangalia kwa mfano saa hizi the population yenye unaona hapa, wengi wao ni vijana ambao kwa weekend ya kawaida wakati kama huu hawangekuwa hapa, wangekuwa na kule mtaani wanajihusisha na mambo mingi ambayo aidha ni katika dawa za kulevya na uraibu, aina ingine ya uraibu ambayo haileti manufaa yote kwa maisha yao.
Mpira na madhambi. Mpira na madhambi, refa anasema utakuwa ni mpira wa madhambi kwa mwana PCA. Mwana PCA anapata kadi ya manjano.
Kwa hivyo tulikuwa na hiyo maono ya kwamba wachezaji wetu wakae kwa uwanja throughout the year na pia tuweze kuoccupy vijana wetu.
Refa anasema ni mpira wa madhambi kuelekezwa kwenye lango la Nakuru
Kwa kawaida michuano ya mashule huwa tuna encourage kuwakabidhi washindi trophy.
Referee anaitoa kadi nyekundu.
Kuna kombe ambalo linachezewa katika mpira wa nyavu ama ukipenda volleyball. Kutakuwa pia na kombe ambalo litachezewa katika mpira wa soka. Mshindi wa soka pia ataenda nyumbani na kombe, na pia tuko na kombe la
Security, security, security.
handball. Naam, baadhi ya changamoto ambazo tumezipitia ni kwamba ma institutions nyingi zingependa kuparticipate, lakini kwa vile hali ya kifedha sio mzuri katika shule mingi saa hizi, zikawa haziwezi kuexpose wachezaji wao na ile ikawa hatujaweza kuattract zile nambari ambazo tungeweza tunatamani.
Ni kadi ya kwanza. Inasemekana kwamba sita refari uwanja.
Kwa kawaida kwa tournament kama hii tungetarajia kwamba kila college yenye iko hapa kaunti ya Nakuru wangeweza kuwa hapa, lakini kwa sababu moja ama nyingine, sana sana za kifedha, zile institutions hazijaweza kufikia hapa. Challenge nyingine ni upungufu wa viwanja, kwa vile hapa jirani isipokuwa ni hiki kiwanja, mahali pengine tunaweza pata kiwanja ni mbali sana, na vile pia inakuwa na the cost inakuwa cost ineffective, kumaanisha kwamba utaleta teams hapa alafu watume maybe kilomita zingine kama 5 kutoka hapa.
Mchungaji Picha jezi nambari 6 mgongoni, kushoto kule, anaangalia vyema, toka kule, hatari
Hiyo ina limit the number of disciplines zenye tuna participate.
kule,
Kwa sasa tumeanza na disciplines nne: netball, handball, volleyball na soka. Hiyo ina limit, ukosefu wa viwanja una happen ku limit the number of disciplines zenye tunashiriki. Ningewaambia wasiogope kuanza. Sisi ilianza ikiwa tu maono, hatukuwa tunatarajia kwamba kuna mtu ata show up, lakini tulipoanza simu zikaanza kuingia, tungetamani kuja ile tournament, na kwa hivyo usiogope kuanza. Wewe anza tu, wachezaji watakuja, teams zitakuja. Najua ni wengi maybe wanatamani, lakini wanaogopa ama wanahofia huenda hawatapata ile tunaita quorum ya kuweza kuendelea na ile tournament. Usiwe na hofu, anza tu, watu wachezaji watakuja. Hakuna siku utaanza tournament alafu ukose mtu wa kushiriki.